Mimi niseme kitu kimoja tu. Kwanza kabisa, wakati niko na kurugenzi juu pale nikasema kwamba kwangu mimi huu ni wakati sahihi sana, na moja ya vitu ambavyo nilikuwa natamani kufanya ni kama hichi, kutumia nafasi yangu ya kimuziki kuwaelimisha vijana wenzangu katika njia zilizokuwa chanya. Unapoenda kumwelimisha mtu, hii swala sio kuwasii wao tu, kujisii na mimi pia. Yaani tuambie sisi katika dini yetu tunaambiwa, mimi ni Muislamu, tunaambiwa kwamba usijifanye unamwelekeza mwenzako kabla wewe hujajielekeza kwanza. Kwa hii ni wakati sahihi na huu ni wakati sahihi na hii ni nafasi sahihi ya kujihusia mimi na kuwahusia vijana wenzangu, mashabiki zangu kwamba tukitumia njia iliyokuwa sahihi itatusaidia. Mfano mmoja tu, mimi nilikuwa nimekaa hapa nafikiria, nasema na siku zote nawazaga. Walikuwa wanasema hapa kuhusiana na kondomu za kike kukuadimu. Siamini mimi ikawa ni chanzo cha labda maambukizo mapya kuja huku tukashindwa kudhibiti, kwa sababu kwani wanatakiwa wavae wote wawili, mmoja akivaa inatosha. Na maana angeweza kuvaa mwanaume bila mwanamke kuvaa. Lakini kingine, dada zangu wajiulize swali moja. Kiukweli sisi wanaume ndio tunakuwa wa kwanza kulazimisha. Yaani unataka mtu, yani wewe mtu asivae kinga. Sisi wanaume ndio tunaongoza. Yajiulize tu katika kichwa chako, kwa nini anakulazimisha? Ukiona anakulazimisha na kukushawishi, hana nia nzuri nawe. Kwa sababu kama hamjajiandaa kupata mtoto, ina maana anataka kukulazimisha upate mtoto kilazima. Pili, kama anakataa yeye kutumia kinga, ina maana ana nia yake nyingine tofauti anakufanyia kwa kusudi. Wakati mwingine tutumie tu akili za kuzaliwa. Na mimi naamini kabisa wanawake wakitusaidia kuweka misimamo kama haiwezekani, haitowezekana. Maneno yangu mimi hayo. Yote anayekuja Wasafi, hilo ni somo la kwanza kabla hata kuwaita wataalamu kuja kuwaelimisha tu, ni somo la kwanza. Kwa sababu tunajua namna gani Mwenyezi Mungu katupa baraka ya kuwa na influence kubwa, kupendwa na watu, kuwa na bahati ya kuonekana na watu wengi, na hivyo vinakuwa ni vyanzo vikuu sana. Kila mtu anakuwa anakupenda, unasafiri kila siku, unakutana na watu tofauti tofauti, na kila mtu akija anakuona, yani yeye anakuona wewe, yani kila mtu unajua hivyo. Kwa hiyo ni somo la kwanza. Na nyingine ukiangalia Wasafi, Mwenyezi Mungu atubariki kuwa na viongozi wengi kidogo. Tuna viongozi tofauti tofauti wenye umri, na lengo la kuwepo pale ni kutuongoza katika njia iliyo sahihi. Ukiacha viongozi tuko nao WCB, lakini pia hata tuna walezi wa katika kutoka serikalini ambao pia wanatusaidia katika kutuongoza katika njia njema. Na nafikiri ndio maana tunaweza kuona Wasafi ndio watu tuko hapa leo kushirikiana ndugu zetu TACAIDS. Ina maana ni watu ambao tunafuata njia zilizokuwa sahihi, kwa sababu tunaamini pasipo kufuata hivyo hatuwezi kupata maendeleo. Tutasema tunataka kufanya hivi na hivi, lakini kama tuna afya bora tutakuwa tunadanganyana tu. Leo utasema, kesho utaumwa, na itakuwa yani utashindwa kufikia tunapotaka. Kwa ni watu ambao tunajitahidi kadri ya uwezo wetu, na pia fursa ulizozungumza hapa sisi tunaipokea sana, tuko tayari. Wewe tuambie tu, viongozi wetu wote wako hapa, usiliane, kwa sababu tunahitaji, sisi tunahitaji, tunataka tuwe vijana bora, tunataka ndoto zetu ni kubwa, tunataka Wasafi izidi kutoa fursa kwa vijana, izidi kuajiri watu, izidi kutumia, ibadilishe mtazamo kwamba ukiwa mwanamuziki basi unafanya vitu vya ovyo ovyo tu. Inaonekana wanamuziki walichangia katika taifa kufanya hivi na hivi na hivi. So hiyo fursa utupa ni kubwa na sisi tunaipokea kwa mikono miwili. Asante sana.
Asante.
Viongozi wote kutoka TACAIDS. Lakini pia niwashukuru pia waandishi wa habari kwa sababu pengine pasipo nyinyi hizi habari zetu haziwezi kufika, zitaishia humu humu ndani. Lengo kuu la kuwaalika siku ya leo ni kuelezea rasmi ushirikiano kati ya Wasafi Festival na TACAIDS, ikiwa katika lengo kuu la kuona kama vijana tunawezaje kutumia nafasi tulizokuwa nazo, tunawezaje kutumia sanaa zetu katika njia zilizokuwa sahihi zikaleta manufaa sahihi katika nchi. Hapa kidogo nirudi nyuma nielezee Wasafi Festival ni nini. Wasafi Festival ni tamasha ambalo linakutanisha vijana mbalimbali, wanamuziki, Vijana wenye sanaa tofauti tofauti, wapiga vyombo, wacheza sarakasi, sanaa tofauti tofauti. Sisi kama wanasanaa tuliona ni vyema tuandae tamasha design hilo ambalo litatukutanisha sisi, na katika kutukutanisha basi tutumie sanaa zetu katika njia zilizokuwa sahihi. Yaani sio tu kumpa mtu burudani, kwa sababu tunaamini tukisema leo tuna tamasha tunafanya watu watakuja, lakini je, wanapokuja wakiondoka pale wao wanapata kitu gani ukiacha burudani? Tukasema imefikia muda sasa sisi kama wasanii tuwe ndio mifano bora ya kuonesha kwamba unaweza kwa mwanamuziki na kupitia sauti yako au influence uliokuwa nao au ushawishi mkubwa uliokuwa nao ukautumia vizuri, kesho na kesho kutwa ikatupa Tanzania bora zaidi. Na katika kulifanikisha hilo sorry, katika kulifanikisha hilo tukasema tukishirikiana na ndugu zetu wa TACAIDS basi pengine tutafikisha ujumbe mzuri zaidi, kwa sababu hauwezi kufanya sanaa au huwezi kutimiza ndoto zako kama hauna afya iliyokuwa bora. Unahitaji afya. Unapokuwa na afya ni rahisi kufikia malengo yako. So ni jambo ambalo pengine wengi hatulichukulii serious sana, mtu anaweza kulichukulia tu juu kwa juu, lakini pengine tukiwa kama wanasanaa, wasanii ambao Mungu katupa baraka ya kutupa ushawishi, pengine tunaweza kufikisha ujumbe huu vizuri kwa ndugu zetu na wakaelewa. Na pengine tunaamini hata leo labda pengine mimi au mtu kama Harmonize na wasanii wengine tulikuwa nao wazuri wengi Tanzania wasingekuwa na afya iliyokuwa nzuri, basi pengine wasingekuwa na uwezo wa kufanya kitu kilichokuwa zuri katika jamii. So tumeshirikiana ndugu zetu wa TACAIDS katika kufikisha ujumbe namna ya kudhibiti ukimwi na namna pia ya vijana tunawezaje kutumia nafasi zetu tulizokuwa nazo katika njia zilizokuwa chanya na kuleta mafanikio na sifa katika nchi yetu. Nisizungumze maneno mengi kwa sababu nasema maneno mengi huleta fitna. Yangu mimi machache ni hayo, ningependa niwakaribishe wengine wanaofuata. Asanteni sana.
Tunashukuru sana Diamond kwa maneno mazuri ya kutia moyo kwa namna ambavyo tutaweza kushirikiana pamoja kuhakikisha kwamba tutatumia sanaa katika kuelimisha jamii. Basi naomba pia nichukue nafasi hii kumkaribisha Dada Bona kutoka BASATA naye aweze kuongea machache kwa niaba ya katibu mtendaji wa BASATA. Karibu Bona.
Hii kwa niaba ya Katibu Mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa Bwana Godfrey Mngereza kupata fursa hii kuja kuzungumza nanyi hapa. Kwanza kabisa, shukrani zetu za pekee zinaenda kwa TACAIDS wenyewe na Wasafi. Hii ni timu imeungana pamoja na BASATA kwa ajili ya kusaidia kutoa elimu ya afya kwa vijana. TACAIDS imeona kwamba hili ni jukwaa muhimu kwa sababu unapomlenga kijana unajenga taifa la sasa na taifa la kesho. Kwa hiyo, na tunatambua sisi wote kwamba sanaa ina nguvu. Tunaamini uwanja wa Bukoba, uwanja gani pale mtakuwa? Uwanja Muleba, eh? Zaidi ya vijana labda 15,000 20 watakuwa katika eneo ambalo watapata burudani, lakini wakati huo huo watapata ujumbe muhimu kuhusiana na afya zao.